Karibu katika Lulu ayaleta huku mambo mengi, muda ni kidogo, tuendelee na kipindi.
Ehe.
Na tuzungumze kuhusu mada ya leo ambayo inahusiana na kisa ambacho nasemekana Mkala alikuwa ulikigusia, ambacho ni kama watu wanawasiliana wapenzi wao wa zamani. Labda pengine tuanze na kile kisa chako kidogo, alafu tufungue na mjadala.
Kitu ni kwamba kuna bwana mmoja namfahamu, lakini alikuwa kwa jirani yangu kitambo, lakini akawa akinishangaza sana, maanake kila alfajiri ilikuwa kwa bahati nzuri tunatoka kwa saa ambazo zinafanana. Kwa hivyo tukienda stage tunakwenda pamoja, nyumba ambazo tunakaa ziko kwenye kiza, kwa hivyo tukitoka wawili wawili wawili. Lakini mwenzangu kila tukifika stage ana kibanda cha simu ambao wakati ule ilikuwa bado kuna changamoto hizi za kuchaji chaji simu.
Mhm.
Sasa anaweka simu pale, lakini ana simu nyingine atakuwa nayo nyumbani. Sasa ndo ikabidi siku moja mmuulize, lakini mbona hivi unaweka simu nyumbani kuna umeme, alafu wewe bado uweke simu tena nyingine uende nayo nyumbani, lakini hii kambi haifiki nyumbani, kuna nini? Sema ah bwana, hii acha, hii ndio zana zenyewe hii. Hii ndio siri yangu kubwa. Kama maisha yangu ni yatengenezeke ni sasa ni hii, kama ni yaharibike ni hii.
Mm.
Lakini hii ndio nyumba zangu zote ambazo nazimiliki ziko hapa ndani.
Nyumba zake za zamani
Lakini hii nyumba ambayo nipo sasa, hii simu hii moja sikufichi, hii simu hailii. Hata ikawaje hailii simu. Itakesha hivi hivi, nikiingia ndani itakaa hivi hivi mpaka nitakavyotoka.
na
Lakini hii nyingine hii
Wajua kitu cha kushangaza alivyokuwa anasema kuhusu kisa hicho ambacho ulituambia weekend iliyopita, Rashid alikasirika akasema huyu Mkala ile men's conference haendi.
wacha
Asema sasa asema tu siri zao,
Kwa sababu anaonea.
Wewe hatuwezi mbeba katika
manake wao wenyewe bado wawasiliana.
lakini
kuna siri za kujenga na kuna siri za kubomoa.
za kubomoa hiyo ni silaha umetoa katika daftari la Men's Conference, utasikia kauli yao.
Unaona? Sasa kuna vitu vingine tusiviedekeze sana.
Lakini tuje katika hii hoja aliyoizungumzia Mkala kwamba ni tatizo kwa baadhi sana, na wengi wanafanya kujificha ficha, wafanyi waziwazi. Shida ni ipi unapokuwa umegundua kwamba uliye naye anawasiliana na mpenzi wake wa zamani, ima kwa siri, na kuna wengine pia wanafanya kwa dhahiri? Yatakana ukabiliane na hiyo kesi vipi? Uiache?
Sasa mimi unajua, ndio maana kila wakati nawaambia hawa kizazi chenu cha sasa hamjui mapenzi ni nini.
Mm-hmm.
Mwayangalia sijui mwayasomea wapi, lakini si mapenzi yale ambayo watu wanayajua mapenzi ni yapi. Kwa kweli mimi ninavyoelewa, mwanamume huwezi kupenda wanawake wawili ukasema tu kwamba wote wawapenda sawa, ni uongo. Sasa nikisema hivyo naimaanisha kwamba kama kwa mfano kweli mtu uliachana naye na ukaamua umependa mwingine na huyo ndo umependa, kwa nini uwe tena unawasiliana na wale wengine wa zamani? Hata uende uweke simu wapi tena uende uwasiliane nao? Sasa kwa nini ulipenda huyu ukaamua, mbona hukuamua yule yule wa zamani?
Unajua BiMsafwari, sukuma ntamu na mchicha pia nao ni mtamu.
Naelewa sukuma ni mchicha, sukuma na mchicha
Kipozeo.
Na zote mboga.
Kwa hivyo
Kipozeo, hichi chenyewe kipozeo.
zote ni mboga, lakini sasa mbona hukubaki na sukuma zako na mboga ukabaki nazo?
yani kiufupi akwambia anaweza kula zote.
Namwelewa, lakini kusema ule kweli, kama ni mapenzi, yani kama ni kuambiwa wapenda, lazima uwe na mtu mmoja yule ambaye unampenda mpaka ukaelewa kwamba huyu unampenda.
Mm-hmm.
Lakini useme kwamba utakuwa umependa mwanamke ukaja ukasema kwamba nimemuoa, lakini kuna wale wa kitambo mwasiliana.
Lakini unajua kama kuna ngoja Mkala tujeni katika moja.
Unajua BiMsafwari anavyokuambia Rashid.
Nishawahi kuona watu tulizungumzia ni ile ambao mpenzi wako wa zamani anaweza kuwa sababu ya mabadiliko yako maishani mwako. Kuna watu wajua ni si tu wasiwasiliane, lakini swala ni kwamba wanawasiliana kwa mambo gani.
Ndio maana nakwambia Rashid, uona vile BiMsafwari anavyosema correct kabisa. Kuna mwanamke ambaye mwanamume hivi leo ukakosana naye, utakonda, utapata dhiki ya maisha, utasikitika na utaendelea kumbembeleza arudi katika maisha yako.
Mm-hmm.
Huyo ndio uliompenda. Na ndio mama anasema huyo wa kawaida ni
Mm-hmm.
Ni mmoja
mmoja. Mtaongezwa, mtakuwa 6, mtakuwa 10, 5, lakini kuna wanawake ambao kila anavyowapoteza maishani mwake hahisi chochote.
lakini kuna mmoja.
Ndio Rashid akaja hapa kwa kusema ndio mawasiliano yako na wapenzi wa zamani, lakini nategemea unawasiliana naye nini. Kuna baadhi yetu wanaume siwezi kufurahia mimi ukiendelea kuwasiliana na mpenzi wako wa zamani, kwa sababu kuna yani huu ni moshi huu unafuka, mwisho moto unaweza kuwaka. Maana kitambo palikuwa na moto hapa. Unaona, sasa ndio wasiwasi wangu ya kwamba ndio inaweza kuwa hamzungumzi hivyo, mnazungumza biashara, mnakuzana kiakili na masuala ya kimapenzi na kujamiana hakuna. Lakini Ipo siku mnaweza kuketi hivi na mwanamume bwana Rashid akamwambia tu yule mwanamke, lakini hivi una hisia zozote na mimi tena yani kweli?
Kinolewacho.
Unaona sasa, yani haya mambo ulikuwa utayaleta tena, sema si hivyo, mimi nakuheshimu na mume wako na mapenzi yako, lakini mimi nimekutamani tu kwa muda. Unaona, mazungumzo kama haya yanaweza kuja na mtu anaweza akateleza akasema okay basi, lakini watu wa Nairobi wanavyosema no strings, au sio?
Attached.
Wakasema sawa, twende mechi, alafu mechi ikimalizika tunarudi tena mazingira yale yale ya kupeana ushauri wa kimaisha. Unaona, sasa hapo ndio kuna hatari. Sasa ndio maana ukaambiwa kwa ile tahadhari tu. Ndio ambao kwa Kikwetu wanasema kuriaria tiwoga irani kuzika tu. Ni kwamba huku kuwa na wasiwasi wasiwasi, hichi kitaniandama kitaniandama, si kwamba unaogopa, lakini unajiweka vizuri sije likakuingia
Sasa tuje katika hili swali. Ukipata mtu ambaye ni mke wako, ni mume wako, anawasiliana na mpenzi wake wa zamani na haifanyi siri, nakwambia tu unawasiliana naye labda kuhusu kitu fulani kitu fulani. Je, kwa yule mpenzi,
Sasa huko mimi kwa upande wangu naona kwamba hujali ndoa yako. Yaani
kwani
Lakini
umeoa lakini hujali eh?
mawasiliano BiMsafwari
Rashid, labda utuelezee
Mawasiliano ya nini?
huyo mpenzi wako muulizaa naye?
hata kama kwa hiyo uchungu,
Hata kama ulizaa naye, hata kama ulizaa naye, hata kama mtaongea, lakini ni heri hata yule mwingine ambaye yuko pale umweke wazi, si kwamba huyu ni lizaa naye sawa, enda kukutana naye mahali, huyu mke anajua unaenda kukutana na yule ambaye alizaa zamani.
Kama ulizaa naye BiMsafwari mtaongea.
Nasema kinolewacho ufanyaje?
upata.
Oh, sasa
lakini tuchukulie BiMsafwari, ulizaa naye, ana tatizo ima ni la mtoto ama ni mambo ya shule, atakamshauriane na nikwambia amenipigia simu kwa sababu mtoto lazima aende shule na niulizia mambo ya shule ni vipi, na nimekwambia na nikwambie, na mfano naenda kukutana naye mawili, twende sote tukaseme naye, ama kama unajua kwa sababu kuna mwanamke pia ukimwambia twende anasema umemtukana.
Kama pendo mimi okay, sasa kama labda kwa mfano wewe ni mume wangu unaniuliza nataka kwenda kumwona huyo mtalaka wangu na tuzungumze habari ya mtoto, mimi nitakuomba tuende sote, tuende
Mwende mkafanya nini?
Sasa wewe
Mkajadili nini?
nikasikize, nitakwenda na
anakuhusu nini?
Wajua
wewe nataka tena nazungumzia hilo, hata wanawake wanaonisikiza nyumbani wanaelewa nasema nini.
mami, wewe mshauri sifika leo na kesho. BiMsafwari labda awe alikuwa na uhusiano wake awali na mtu, alafu huyo mtu ana matatizo katika ndoa yake, amwambie mkewe, na ashamweleza mkewe ya kwamba yule BiMsafwari basi nilimtongoza kitambo hivi, lakini sasa tuna hili tatizo la ndoa, twende tukamuite yule mama atushauri.
Manake BiMsafwari ndo mshauri peke yake.
Sikudanganyi. Sikudanganyi.
Hey, eba.
Sasa umeona eh? Sasa kwani huyu uliye naye na uhusiano wa zamani, yani yeye peke yake ndio mwenye ushauri
Peke yake
Unajua kuna swala moja Mkala, unajua inapokuwa pana mtoto kuna vitu vingi tusidanganyane kwamba anaweza kuchukua ushauri.
nasaha kuhusiana na hili jambo ambalo linakutatiza? Si wapo wako wengi tu.
Kuna mengi ambayo yanapita katika, si kwamba kule kutuma hela tu kwamba mpeleke shule mfanye hivyo. Kuna muda unataka na mwanao, kuna muda unataka kitu fulani. Kwa hiyo ukiwa unataka kuzungumza na mwanao, mathalan mfano, tuchukulie mfano, mtoto
Tofauti.
mtoto tofauti tena sana sana.
amekutamani kule, mtoto amekutamani
Mtoto hata akija kwa baba hana shida.
Tofauti.
ndio naelewa umepigiwa simu,
Hata baba kwenda shule kwa mtoto msioni kama kuna shida yoyote.
lakini
Lakini wazazi
Shida ni ile kwamba waenda kumwona mamake, mwende mkafanye shopping ya yule mtoto. Hapo mimi ninakataa. Kama ni shopping yule mke ambaye uko naye pale nyumbani, basi toka naye mwende mkamfanyie mtoto wa mtalaka wako shopping. Manake pale mtaonyesha kwamba mko pamoja. Mimi sioni utukufu kabisa. Haya ni mambo ya kudanganyana.
wajua, BiMsafwari, wajua hiyo nguvu hutoka wapi?
Manake
Mkala utaenda tuseme kwamba ulizana mwanamme, lakini yeye sasa ndo anafanya shopping. Mtu tuseme nilizana Rashid na yeye ndo yafanya shopping. Lakini Mkala ana nguvu, manake sasa ndo mume wangu ana nguvu ya kunipeleka mimi shopping wakati Rashid ndo ametoa zile pesa. Nadhani mwanaelewa.
hata ukampa ukamwambia nenda ukafanya shopping, tusidanganyane, hata taka kwenda. Wajua tunawachukulia wao ndio wanakuja akasema huyo na mtu wako, nenda ukamtafutie mtu mfanyie, usiniletee mambo
wajua sikiza.
Sasa tu
kama haya.
Wajua sikiza.
tuulize tu kwa mfano nani Rashid, kwa mfano tunakuuliza wewe una wivu?
Wivu lazima.
Upo
Uwivu upo. Sasa hapo pale utakapokuwa unamruhusu nani Lulu aende kwa mtalaka wake wa zamani, aende wakafanye shopping, wewe wivu utakuwa umeenda wapi?
kwa sababu ni jambo linahusu kiumbe.
Kibinadamu nataka wewe uniambie, wala hutakubali mtu
Wajua, acha niwaambie
Rashid,
yote ambaye anampenda mke wake na ako na mke alafu asikie kwamba huyu bwana anaenda kuona mwanamke alizaa naye na hakumuoa kwa sababu ya mtoto.
ngoja.
Kila mwanadamu anayemsikiza, hata kama mngekuwa mnanitumia jumbe, nitumieni mniambie, itakuwa ni kwamba lazima mtu asikie uchungu kwenye moyo. Kwa hivyo ikiwa ulizaa naye zamani na hamkuoana, chunga ile ndoa ambayo iko pale ndani tayari. Lakini ikiwa utasema kwamba oh, naenda kwa mama fulani kuna mambo yameharibika, ama simu ipigwe saa zote, basi wazuia yule mama aliolewa starehe na bwanake ni simu halo halo. Kama wewe uliondoka, usimsumbue yule iko pale ndani.
Mami.
Kama ni kuwasiliana, kuwe wazi wazi.
Nataka kumpatia huu mfano ambao ni wa hai na wa imani. Wakati kijana wa Kiislamu anataka kutaliki mke wake, talaka ziko ngapi?
Wa kwanza.
Tatu.
Tatu.
Pakiwa pana mtoto pale, anaambiwa na hao walimu wa dini, natamani shekhe angekuwa hapa, ya kwamba ukimpa talaka moja una nafasi bado ya kuwasiliana naye kwa sababu ya mtoto. Ukimpa zote tatu itabidi uwasiliane naye kupitia mtu mwingine. Umeona? Sasa ikiwa hapa tunazungumzia uhusiano wa zamani, inamaanisha kwamba huyu jamaa alimtaliki huyu mtu, si wake tena. Sasa tukija katika mazingira kama hayo, anawasiliana naye vipi? Ni third party. Kuna mtu ambaye atakuwa sasa ndio mwenye kumshikanisha huyu mzazi na yule mtoto.
Kama ni tatu.
Kama ni tatu ambao lazima zinaweza kuwa tatu kwa imani ya Kiislamu na hata kwa imani ya Kikristo inaweza kuwa ndio sahali wewe yako na mimi yangu, kwa sababu nataka kuwa na uhusiano wangu mwingine.
Kama ni tatu.
Sasa huu wako nitauweka uwe vuguvugu kwa nini?
Lakini unajua kuna kitu ambacho Mkala ambacho lilikuwa nakizungumza kwamba imefika mahali katika jamii zetu watu wanateta, wanapeana talaka, wanagombana kwa kusikia tu kwamba Mkala amewasiliana na mtu fulani. Isiwe moja kwa moja kwamba nikikwambia nimezungumza na mtu fulani basi wewe kwa 100% na
Nani watu
Unajua
kusaliti na kusaliti.
hawalali, wanawake hata wanaume hawalali.
Rashid. Ngoja.
Huyu akienda koga uko bizi na simu, ataka utafute mpaka upate mambo yako wapi, na kila mtu yuko bizi na simu ya mwenzake. Yaani nyumba hazina raha, hata kama simu mko nazo, kila mtu yuko bizi na simu ya mwenzake. Zamani zetu sisi tulikuwa tunaangalia kwenye, zamani zetu tulikuwa
Ndio maana kuna msemo Ibn Msafwari ambao ukimwona mwanamke wako ananenepa nenepa, mwachie simu yako kidogo tu.
Akonde.
atakonda. Sasa unakuta sisi zamani tulikuwa tukienda kwa mifuko, tunataka kuangalia
Alafu atasikia kidogo.
Kwa hivyo
kwenye mfuko uone risiti ya zile pesa zilizotumika. Ni pesa tu utaangalia uone, sasa wewe utakuwa wastajabu. Lakini sasa inakuwa ni mtu anaenda kutafuta ujumbe. Na wacha niwaambie, kuna jambo limeingia siku hizi.
Wanawake Rashid.
Hey, mwanamke anaweza kukushikia simu akajibu mwanamke wako, yana yule mwanamke anafikiria ni wewe. Kumbe yule mwanamke yuwazungumza na mshikaji wako.
Kweli.
Anatuma ujumbe, anamjibu tu.
Kweli.
Oh, ilikuwa vizuri hata bado hata leo nitakupatia kuku. Yule anafurahia, tukutane kuku basi. Utakuta basi mambo yanaendelea na wewe bwana huna habari kama yule mpango wako wa kando yuwajibiwa na mwanamke. Kwa hivyo nataka kuambia hizi simu waziona ni nzuri, lakini zitawafanya mtazidi kupeana matalaka. Na ndio nikakwambia pilipili usiokula ya kuwashia nini? Simu hizi achaneni nazo, kila mtu angalie kama ni simu, fanya heshima yako na ndoa yako. Lakini ikiwa itakunyima usingizi wewe, kila atakapoingia bwana akitoka kama ameenda chooni, ni wewe uko busy na simu, itakuwa ni shida.
Unajua mami Lulu kidogo, kuna mtu mimi namfahamu. Alitalikiana na mumewe, alafu akawa analea mtoto, lakini skuli zikifungwa mtoto sijui anakwenda kwa babake, alafu anarudi tena anakaa na mamake siku za shule. Wakitaka kwenda out wanakwenda baba na mtoto na mama.
Mtalaka.
Yule mke jamaa shaoa, yule mke anaruhusu, huyu mume anakwenda tembea na mtoto na ule mke wake wa zamani. Lakini sasa mke akaja amepata mume. Sasa jiulize mazingira kama hayo kwamba huyu mume amemuoa mwanamke ambaye mwanamke alikuwa na uhusiano wake wa awali, na kule upande wa pili ule mke anatoa ruhusa. Sasa huyu mume naye atoe ruhusa, huyu mke aende akapeleke out mtoto kwa sababu sio wake, aende akatembee na mamake na huyo babake waliotalikiana. Yaani mazingira kama haya, wewe niambie, hao wapenzi wawili wakiwa huko kando, yaani akili zao zikoje? Roho zao ziko wapi? Ndio mama akauliza, uwivu huwa wakati huo umeupeleka wapi?
Kwani na ndio haya yaliyotokea mwaka jana, wale wakabadilishana mambo
Lakini
Alafu
si kama haya.
BiMsafwari,
huyu
Wajua, lakini ikifika
Manake
mtoto, ngoja Lulu,
unajua
mambo ya watoto hakuna mambo ya mapenzi tena.
huyu mtoto mnapanda mbegu gani kwake?
hakuna
Wafikiria.
Manake mimi ngoja, Rashid sikiza.
Mkala. Wajua kuna kitu ambacho
No, mimi nikishakuoa wewe na una watoto na mwanamume mwingine, sikufichi kwa nafsi yangu mimi Mkala, watoto ni wangu kabisa. Yule baba abaki baba, heshima, nitawasomesha, nitawalisha, wakimwona baba yao shikamoo baba, lakini afate lake kwa amani tu, manake italeta utulivu na maendeleo yangu yatakuwa yako moja kwa moja.
najua Mkala na BiMsafwari. Mkala,
Lakini leo ghafla unaniambia weekend naenda kwa babake watoto.
kwa babake watoto.
Lakini wa siku hizi watu wapeleka watoto tu.
Uenda kwa babake watoto.
Mama
Kweli.
najua kuna kitu kimoja lazima tuambiane.
yarudi.
Ikiwa katika maisha ya sasa hivi kwamba unapoona mtu anawasiliana na mpenzi wake ama alikuwa na mahusiano wa zamani wa awali ama ni kwa sababu ya mtoto, alafu fikra zako moja kwa moja ni kwamba utasalitiwa, kuna mapenzi, haustahili kuwa katika hiyo ndoa kwa sababu haujiamini.
Awali.
Na ndoa, kama kuna mtu ambaye hajiamini katika ndoa, wacha huyu mtoto hata ukanywa maji ambayo atakwambia wewe umekunywa nusu glasi na kwa unywe, kwa sababu ana wasiwasi.
Rash.
Unaelewa? Mapenzi
Sikiza Rash, nitamjibu.
Safari. Ngoja muulize Rashid kitu.
Muulize.
sikiza nikwambie, mimi
Ndio utamu wa mapenzi sasa.
Rash.
nawapa mfano.
Ndio mapenzi kamili haya.
Rash.
Wacha niwape mfano.
Kuna mtu ambaye alikuwa anaambiwa wazi na ni kisa cha wazi na nitabana jina lake. Mtoto watakwenda, mtoto bwanake anamwambia enda upeleke mtoto. Anakwenda. Baada ya siku mbili akaambiwa leo Jumapili mbona uendi? Anasema mwenyewe ninaamua tu ule mtoto atakuwa akichukua mtoto. Kwa sababu unapokuwa unamwamini, unampa nafasi, anajifunza, anajiuliza maswali. Nimeenda, anasikiaje yule mume wangu? Nimeenda anasikia. Sasa ile kujiamini kwako wewe unamfanya mke wako arudi njia sawa.
Mwenye akili basi. Mwenye akili basi.
Kesho ukimwambia nena, nakwambia a, nilijua si sawa. Ukikurupuka tu na kuweza kusema naenda kusaliti, haujamfunza. Kesho ukisafiri ataenda. Mwache aende ajifunze, atabaki pale pale nyumbani.
Ulikuwa umuulize.
Wajua mami.
Si ulikuwa umuuliza jambo?
Nashindwa hata kumuuliza, maana nilikuwa nauliza, anasema kwamba ni sawa kuwasiliana. Ndio maana nilikuwa nataka kujua mnawasiliana nini kama hamna watoto, mnawasiliana nini na mpenzi wako wa
Unajua
Kama hawana watoto watakuwa
kitambo? Watoto mnawasiliana nini?
ndio nimesemaje, likija katika ishu kwamba kuna kiumbe katikati yake kama alivyosema
wanawasiliana nini?
Kama hakuna mathalan.
Kama hakuna,
tofauti. Kama kuna watoto, kama hakuna watoto, naweza
yani akikupatikana kiumbe ukaja ukaoa mwingine, kwa nini mwawasiliana?
fiwa
Wajua
Fiwa.
mama mwambia
Rashid, wewe
Mkala, nitakukata kidogo tena.
pole.
unafuga simba, unafuga chui,
Naweza kuwa nimeteguka kiguu,
unafuga
Yeye ndo alikuwa anajua kukanda.
hali si shwari.
simba. Sikiza Rashid.
Yeye ndo
Ama naweza ona chakula ambacho labda kwako anaweza, unajua kuna wengine kuna zile kumbukumbu ndogo tu ambazo za mafunzo.
Twasemaje mama?
Hapo sasa.
Wajua mami, unaweza kuwa unafuga simba, unafuga chui. Leo nimekwenda kazini, nikirudi jioni mbuzi yangu yuko pale pale, simba yuko pale pale, hajamtafuna. Sasa mimi nijengeke imani kwamba huyu simba ataendelea kuishi na huyu mbuzi bila kumtafuna.
Hapo sasa, hapo sasa.
Kivipi? Kibinadamu. Kibinadamu lazima nitakuwa na hiyo hisia kwamba okay, sawa walikosana hawa, lakini kuna ubinadamu na udhaifu wa mwanadamu.
Hata silikubali mimi hili jambo kabisa. Hili
Sasa kuna mama hapa anasema wallahi Lulu na Rashid, mimi mume wangu mpaka hospitali alienda eti kumsalimia mpenzi wake wa zamani.
Ni uongo kwa sababu ina tatizo, kwa sababu kama huku hata hospitali haifai kwenda.
Haina tatizo. Badala ya mapenzi nabakia ubinadamu, kunabakia udugu na urafiki
Kama mtu, kama kwa mfano mimi ninampenda mume wangu alafu awe anaenda pale, kwani ule wivu umeenda wapi? Haiwezekani, ni ngumu.
Ni ngumu.
kwa mtu asiyejiamini.
Ninajiamini. Sijui wataka kujiamini vipi? Kama mimi najiamini kikweli kishua, lakini sikubaliani nalo.
Alafu mami, wacha tuweke tu hivi. Kuna hilo swala la kujiamini, mambo tofauti, na
Na kutojiamini.
Tofauti.
inategemea nafsi yako mwenyewe ikoje. Unaona, ikiwa yule mpenzi wako anakuambia wazi ya kwamba ndio, najua huyu jamaa, huyu mwanamke bado mnawasiliana naye na najua ni mpenzi wako wa zamani, lakini mimi siko radhi na hayo mawasiliano yenu. Huyu mwanzo, upande wa mwanamume umeambua mwanamume, na kila siku nasema hapa, mwanamume anahitaji heshima zaidi ya mapenzi.
Kabisa.
Kwa hivyo nikishakwambia kwamba mpenzi wangu, mawasiliano yako na huyu mtu hayanipendezei, heshima yako kwangu mimi ni ipi? Unakata ule uhusiano,
Kabisa.
Mkala, mimi mwanzo
kwa sababu ndio heshima unayonipa mimi.
kama mwanamke nikukwambia ati nawasiliana na mpenzi wangu wa zamani, uniambie sawa nenda. Wallahi mimi najua unipendi.
Ni kweli,
Anashindwa, unakubali
Mimi nakwambia weka
ni kweli,
vipi?
loudspeaker na jiachie.
kweli kabisa. Wala utasemaje? Hata utatamka vipi mpaka umalizie tunaenda kumwona fulani wa
Kesho utamwambia asipige.
Hamna mapenzi.
zamani?
Unaanzaje?
Hamna mapenzi.
Hakuna, hamna mapenzi.
Hapo ndio mwisho unasikia mtu anakwambia uhusiano hauna mapenzi na hauna ngoja, anakwambia uhusiano hauna ngono ndani yake, lakini hivi unavyonipeleka
Mwanzo
Kuna uhusiano
wewe sasa afadhali ni ufufue ndio iwe kweli.
Sasa nikuulize, kuna
Utamka vitu kama vile unakosa step sana,
Sasa akikubalia kama leo, kesho nitaenda tena, siku ya tatu nitaenda, nitakumbuka aya, heri basi nikae huku huku, manake kule hata hakuna mapenzi tena.
kwa sababu ndio ya mtu, unamwambia mtu ndani ya nafsi yake maneno yanaingia.
Hakuna.
Ikiwezekana hata kama labda pengine umepika chakula ambacho unajua mkala alikuwa anakipenda na chapati, weza mkumbusha tu zile chapati za zamani
Na
Unaona?
nazipika
maharagwe ya nazi
Umeona?
nikakukumbusha.
na samaki wa kupaka.
Haina tatizo.
Unamsikia maneno yake.
Nasikia nayapata vizuri sana.
Haina tatizo. Tusijenge uhadui na uhasama na watu wa zamani, maanake hujui kesho ikoje. Kesho ikoje.
Kuna uadui.
Twaijua.
Kuna undugu, sio kimapenzi, kuna undugu, kuna ujamaa na kuna urafiki.
Paka tangu lini mbuzi na
Wasema tu kwa ajili tuko kwa TV ama wasema kitu ndani ya roho yako?
Ni ukweli kwa sababu gani? Hawa watu wana maisha tofauti.
Maliza sio. Wajua tuelimishane.
Kuna maisha badala ya mapenzi, kama mnajua hivyo. Msichukulie
Lakini Rashid,
Ati usema
kwamba watu
ona hiyo roho hiyo.
kuna leo na kesho.
maanake kuna maisha utamuhitaji, usijenge chuki.
Angalia Lulu, Rashid,
Wamhitaji akufanyie nini?
hii roho hii ni ya sawa unavyosema, sawa kabisa, lakini kwa huu udhaifu ambao Mungu alituumba nao sisi wanadamu, usijihatarishe kuingia katika hizo
Utamkuta mtu ni fundi,
Ndio maana nawaambia hamjui
usijihatarishe.
utakuta mtu ni fundi wa cherehani pia kukushonesha kupime nguo mbaya, maanake
kupenda.
Wapo wengi mafundi, wapo wengi.
una chuki. Ekeni urafiki, tutarudi Jumamosi tulizungumza.
Hata mimi hapa ni fundi, hata mimi hapa nilipo mfundi, nasema kwamba mapenzi haiwezekani hivyo,
Kwa heri mtazamaji.
Maasalam.
haiwezekani kabisa. Kama hukumpenda pale mwanzo ukamwacha, achana naye.
Rash, lakini wewe.